Inadanganya dunia, inatatiza dunia, laiti ningejua haya yasingenifika. Dunia hadawi wa balaa, naitikia wito wa nasaha kupata. Chifu Bakari hakika wanifaa shida, haya mimi nakushika ni BASATA.
Mzima kama kigongo cha mpingo. Hii ni Alhamisi nyingine tunawaletea kipindi chetu cha falsafa zilizosahaulika. Tuko naye mgeni wetu, si mgeni sana vile. Mgeni ni yule yule mnayemjua ambaye kwamba anaitwa Chief Bakari, Chief mwenye chopa. Chief, karibu.
Asante sana Bwana Haji, mi nashukuru sana kufika katika studio zenu. Nadhani leo kuna mazuri zaidi ambayo umeandaa, maana hupenda kuchemsha bongo langu. Kwa hivyo leo niko tayari kusikia umejiandaa vipi. Asante sana.
Naam, leo tumeamka na haya. Tulipochoka kujieleza, tulichagua tabasamu na ukimya. Chief, karibu tena sana.
Asante. Leo naona kwa kauli yako kuna mahali ambapo umekusudia kufika na huu uchokozi ni wa hali ya juu. Ni kwamba tulipochoka kujieleza, tuliamua ama tulichagua tabasamu na ukimya. Wakati mwingi katika maisha unaweza kuwa kila ukijaribu kujiweka uko sawa, ndio mtu anakuona wewe hauko sawa. Kwa mfano, kuna wale ambao wanaingia kwenye mapenzi, kila siku wanajaribu kumwelezea mpenzi wake, bwana mimi ni mwema, bwana mimi ni mwema, mimi sina tabia hii, sina tabia hii. Lakini mwisho wa siku yule mpenzi wake anakwenda tofauti. Sasa inafika kiwango haujui ufanye nini zaidi, inabidi sasa kilichobakia ni kunyamaza na kutabasamu. Kuna wengine aghlabu wamewachwa katika maisha, walikuwa na wapenzi wao, wazazi wao ambao walikuwa wameshika katika kuwapa majukumu yao ya kila siku, lakini baada ya mti mkuu kagwa, basi wale wanawanyuni wote wakawa wanayumba. Sasa mtu kama huyu akawa familia yake wote wamemkimbia, kila kimfuatayo akimwambia babangu alikuwa hivi, babangu hakuwa hivi, babangu hakuwa hivi, wanamwona kama kuna kitu anajaribu kujieleza ambacho wazazi wake walikosea. Sasa wakati huo umefika, mtu amechoka, anaamua wacha atabasamu na anyamaze. Katika kazi zetu za kila siku, shughuli zetu za kila siku, unaweza ukakumbwa na mambo ambayo kila ukijaribu kuelezea wafuasi, jamani, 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 wale wafuasi hawakuelewi kwa sababu wamepewa sehemu ndogo ya maisha yako ambao ni ubaya wako. Sasa huu wakati tuuangalie, tufunge kabisa. Ndio maana kwa falsafa yako ya leo unasema ulipochoka kujieleza ukaamua ni maisha ya kutabasamu na ukimya, alafu uangalie sasa maua yake na matunda yake yatakuwa vipi, Boss Haji?
Mtu akikuonyesha unyonge, ha? Mtu anakuonyesha unyonge, utakaa vipi kimya? Mimi naona tu ni kuamua tu, kama ubabe ubabe, kama ni vishindo ni vishindo. Hapo vipi Chief?
Wajua, haimaanishi kwamba kumfanyia mtu uovu ama kumtukana mtu bila kukujibu kwamba yule bwana hana nguvu. Kuna matukano mengine mtu ananyamaza, sio kwamba hana uwezo wa kujibu, la, anao ule uwezo. We unatupa matusi yako, unaenda kwa nyuma unamzungumza vibaya na anayapata habari. Si kwamba hana uwezo wa kukufuata akakwambia kadhaa kadhaa kadhaa, lakini kwa sababu hayana umuhimu. Alafu siku zote wajua, mbwa ukishamjua jina hakutatizi, hatatizi kabisa, kwa sababu ushamjua. Akifika kibweka kumwita Bobi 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 anatulia. Sasa baada ushamjua huyu mtu tabia yake, usione kwamba anakuonesha unyonge ukabidi yeye akitukana nawe unatukana. Hapana, sio kila kitu kinafaa kujibiwa. Wakati mwingine yule anayenyamaza anao uwezo wa kujibu, lakini kwa sababu ya adabu na mazingira na malezi ambayo kwamba amelelewa hayamruhusu yeye kukujibu. Ndio pale anaamua kutabasamu na kukaa kimya. Ndio.
Chifu, mimi niko pale pale. Sasa tuseme ni wewe sasa binafsi. Wacha nao wengine, wewe sasa binafsi. Mtu anakufuata na maneno madogo madogo. Mara kesho hili, kesho lile. Wewe umemuonesha tabasamu, umemuonesha tabasamu na ukimya, haumjibu chochote. Anakufuata na hiki, wamnyamazia. Anakufuata na hiki, yaani bado anakufuata na maneno madogo madogo pale. Sasa kama wewe chief, hapo unatokaje?
We leo Bosshadj umesema leo umekiamulia kukivulia nguo. Sasa uko tayari kukioga?
Tayari chief.
Wajua, katika haya maisha kuna muda utafika wa maisha, na iko siku utanielewa tu, na mtazamaji wetu pia iko siku ataelewa. Katika maisha kuna muda utafika ambapo kwamba itakubidi uchague matatu, moja kati ya haya matatu. La kwanza, uamue kufungua ukurasa upya ama ukurasa mpya katika maisha yako. Pili, uamue kuandika kitabu kipya. Tatu, ama uamue kukifunga kabisa hicho kitabu ambacho kwamba kinaelezwa. Kwa hivyo mambo haya matatu, huo muda ukifika, lazima uamue matatu, moja katika haya matatu.
Nadhani mmemsikia chief. Maneno kuntu kabisa ya bwana chief, maneno ya dhahabu. Twende madukani tupate tamala maji. Tutarudi baadaye.
Mpigia sister simu. Kwa nini hujampigia sister simu?
Simu yangu na shida shida.
Mpe simu.
Wewe simu ina shida kivipi? Chukua simu hapa.
Chagua simu hapo wewe, acha mbombo wewe, nini wewe?
Chukua simu wewe, chukua simu hapa. Alafu wewe sasa kumpigia simu sister.
Alafu ole wako kupigia sister simu wewe.
Wewe leta simu, chukua simu.
Leta simu. Unatembea.
Fungua ukurasa mwingine, ama andika kitabu kingine, ama funga kitabu kabisa. Nafikiri mmemsikia bwana chief.
Chief, wamaanisha nini?
Tukisema kwamba yafaa ufungue ukurasa mwingine ama uamue kuandika kitabu kingine ama uamue kukifunga kabisa. Nadhani awali umeniuliza kwamba ikiwa kuna mtu anakufatafata kwa maneno, ukifanya hivi sivyo, ukifanya hivi sivyo, yani kazi yake ni kukuchimba kwa maneno. Ukaniuliza, je, ikinifikia hapo mie naamuaje? Nikakujibu kwamba yakikufikia hapo yafaa uamue ufungue ukurasa tofauti wa yale mambo unayoyafanya. Kwa mfano, kama wewe kwa siku kazi yako ilikuwa ukifanya unatoa mazao ya shilingi 100,000. Sasa yule bwana bado anakufata na maneno, yafaa wewe ufungue ukurasa mwingine ulete mazao ya 300,000. Yaani wewe anapokutukana, anapokufuatilizia, wewe unampiga na matukio. Yaani wacha akushinde kwa maneno, wewe unamshinda kwa vitendo. Sasa wewe unabadilisha ukurasa wako. Ukurasa huu ameujaza maneno, wewe unabadilisha ukurasa mwingine ubaki haujaandikwa chochote, aendelee kuujaza yeye. Wewe unabadilisha, kitabu chako kinafunguka pole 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 pole. Niliposema kama jambo hilo litakushinda, unachofaa wewe ni uandike kitabu kingine. Kitabu kipi utakiandika wewe cha maisha? Umeniona mimi sifai, sasa wacha niamue kuandika kitabu cha kwamba sifai. Sijui kama naeleweka. Naandika kitabu kwamba mimi sifai, mimi ni jeuri, wacha niandike kitabu kwamba mimi ni jeuri. Sasa ndio pale unapata mtu mwanzoni alikuwa na tabia fulani, alafu anaanza kuonesha sasa ujeuri wake uko vipi. Baada hapo unasema fulani amebadilika. Sio amebadilika, ashakujua kwamba wewe kwake ni feki. Sasa akaamua wacha twende na vile unavyotaka wewe. Na mara kwa mara si shauri watu wafate mkondo wa kuandika kitabu kipya, ila yakishindikana yote, amua kufunga hicho kitabu kabisa. Kukifunga vipi? Amua kuwa mkimya, yaingie huku yatoke huku. Maadamu hakuna riziki anakuletea mlangoni, maadamu hakulipii kodi ya nyumba, maadamu hakufanyii lolote katika maisha yako, funga utepe, funga zipu, nyamaza, tabasamu, kwa sababu tabasamu liko na dawa yake.
Lo, ukimya una mshindo. Ukimya una mshindo. Ee Mola wangu, mimi Haji, nifundishe kunyamaza, nisishindane na wajinga. Chief, tutarudi kwako. Wacha twende madukani.
Niambie Chichi, niambie, mbona wanitia wasiwasi?
Vipi, umekaa vipi mtaani, unakaa tu hivi hivi bure bure? Sasa mahali tu ujifiche, unajua kofia inatafutwa hii. Kwangu unajiweka mahali umejianika mpaka ushashikwa sasa. Sasa kofia ni yani kofia sasa ndio niwapelekea wale jamaa sasa. Sasa nitafanya itabidi tu niwapelekee. Bado na sengine bana. Tena na tena na tena na tena. Mpenzi mtazamaji, Huu ni wakati mwafaka wa kukaa kimya na umakinifu wa hali ya juu. Chief, hivi nikuulize, yule jibwa ama mbwa wa mazoezi anabweka?
Wasema mbwa wa mafunzo hubweka? Bwana Haji, mbwa wa mafunzo habweki. Ni sawia na bunduki za mafunzo haziui. Siku zote bunduki za mafunzo haziui. Sasa huyu mbwa wa mafunzo atabweka vipi? Haizi kubweka. Kwa hivyo maneno ya mtu anayekutukana na yule ambaye kwamba anakutakia ubaya, ambaye haoni raha na wewe, anakuletea maneno madogo, ni sawa na mbwa wa mafunzo, habweki. Ni sawa na bunduki za mafunzo, haziui. Kwa hivyo sasa matukano yake na maneno yake makali yafanyie hivi. Kwanza yale maneno yake yanakupa umaarufu. Hilo ni moja, yanakupa umaarufu. Pili, chukua yale matukano yake na matusi yake yawe utajenga msingi wa maisha yako. Yaani anapotupa yale madongo, wewe wayachukua kujenga. Anatupa dongo la kwanza unalichukua unaliweka kando. Anatupa la pili unalichukua unaweka kando. Unajifunza kwa madongo yale kupanda daraja ya maisha. Sasa unatumia matukano yale kama msingi wa maisha yako. Tatu, bwana kajitatiza huyo. Ule ukweli unaojidhihirisha ni kwamba anakuogopa, ndio maana anakusema kando kando, ndio maana anakufuatilizia, ni kwa sababu anajua kile chuma hatari, anakuogopa. Huo ndio ukweli ulioko, Bwana Haji.
Asante Chief, maneno yako kuntu kabisa. Neno lako la mwisho Chief.
Neno langu la mwisho kwa watazamaji wetu, maana wengi husema hapa ndo wanapopataka hapa. Nasema hivi, kama umezoea, umebobea, unazidisha kwa ziada kunizungumzia ubaya, basi waambie na uwakumbushe ni ukurasa upi umeniumbia, na ukikwama nipigie simu.
Naam, mpenzi mtazamaji, ukikwama tupigie simu. Alamsiki. Hadi wakati mwingine, Alhamisi ijayo.
Inadanganya dunia, inatatiza dunia, laiti ningejua haya yasingenifika.